Kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mange Kimambi pamoja na Harmonize na Kajala Masanja. Licha ya Kajala bwana kuandika ule ujumbe kwenye peji yake ya Instagram ya kuonesha kwamba bwana yeye pamoja na Harmonize wameachana, ujumbe wa kwamba mimi kama mwanamke na binadamu nimeumbwa kupenda na kusamehe, lakini pia kwenye hili nastahili kuchekwa, nastahili kubezwa, nastahili kudharauliwa, na sipo hapa kujitetea wala kutia huruma. Ni kweli nilifanya makosa na nimegundua makosa yangu. Mimi sio mkamilifu, hakika nimekosea familia yangu, ndugu zangu, marafiki zangu. Kutenda kosa sio kosa, bali kurudia kosa ndo kosa. I forgive my ex and I'm ready for the next. Hashtag nimekoma temporary post. Ambapo Mange Kimambi akaja akaweka mashaka kwamba kweli hii hashtag ya nimekoma ni kweli wameachana au rahasha. Sasa kitu kingine ambacho Kajala akaweza kukifanya ni kwamba amempiga pini Harmonize, yani kama ni follow Harmonize, lakini pia Harmonize na yeye akasema wewe usinipeleke kizembe, na yeye kajibu mapigo, amemwani follow pia Kajala Masanja. Kwa maana yake sasa hivi Harmonize kama ni follow Paula, Paula naye kama ni follow Harmonize, Harmonize kama ni follow Kajala, Kajala naye yani Kajala ndo ameanza kumwani follow Harmonize, Harmonize amejibu mapigo. Paula ndo alianza kumwani follow Harmonize, Harmonize akajibu mapigo. Kwa hiyo mwamba anaona kama nyie mmeamua kuniunfollow basi na mimi najibu mapigo vile vile, twende sawa. Mange Kimambi baada ya kuona hivyo akaja akasema he, mambo yanaenda mbio, kama ni kiki basi kweli wamejipanga, maana hadi wamefuta picha zote. Anasema ila kama ni kweli wameachana basi mambo ni moto, kama ni kweli wameachana basi mambo ni moto. Mwingine akaja akasema kwamba hawa nao wasituchanganye jamani, maana wanatuchosha kweli kweli. Yeye mwingine pia akaja akasema kwamba wameachivu picha zao, anytime wanarudisha. Hawa wasanii hawa wana mambo mengi kweli kweli. Unaona bwana. Mwingine akaja akasema he, jamani nini tena hiki? Hujani follow mbona mapema sana? Unajua hili penzi na lenyewe du, inaweza likawa ni moja kati ya penzi ambalo limechukua muda mfupi sana. Du, limedumu muda mfupi sana. Pete na nini, unajua uchumba, watu walikuwa wanatarajia wataingia katika ndoa. Kuna watu ambao pia walianza kuahidi kabisa pale pale michango za harusi. Kuna mwingine alitoa milioni 10, mwingine sijui akatoa milioni ngapi. Kina Majizo akasema mimi nitasimamia harusi yote. Sasa da, itakaaje? Lakini pia Kajala Masanja baada ya kuwa ameposti hiyo posti yake nyeusi, maoni ya watu yalikuwa ni mengi. Kama huyu hapa anasema, moyo wa msamaha sio moyo dhaifu, na ndio maana si kila mtu anaweza kusamehe. Hata Mungu pia amehusia kusamehe pale mtu anapoomba msamaha. Keep going, moving, tunakupenda Kajala. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba kwa hiyo tukusaidieje, sisi wenyewe maisha yanatupiga, hashtag tumekoma. Mwingine akaja akasema you are too old for drama, shame on you Kajala Masanja. Mwingine akaja pia akasema kwamba Frida, sio wimbo huu kweli? Sio wimbo huu kweli. Mwingine akaja akasema huu ni wimbo unaitwa Nimekoma. Akaja akasema hakuna wimbo hapo, angalia bio ya Kajala, zamani ilikuwa inamtambulisha kama meneja wa Harmonize, sasa hivi kafuta, sio kiki jamani. Mwingine pia akaja akasema kwamba du, hii kama ni kiki inatakiwa iende mjini, si lazima afute. Mwingine akaja akasema leo nitalewa kwa ajili ya hii furaha. Mwingine akaja akasema Bosto kuna miujiza huku. Mwingine akaja akasema nilijua tu, nilijua hatutoboi. Mwingine akaja akasema saa umekomaje Mama Paula? Ushabiki wangu ni upeleke wapi mimi? Yaani roho yangu inatapatapa hapa nitakavyochambwa na walimwengu. Uwi. Anasema kwamba ni wimbo mpya I hope. Mwingine akasema kwamba mimi wewe nakufahamu vizuri, wacha kiki Mama Paula. Alafu mtoto wako ana shida gani?
Mwingine akaza akasema kwamba finally it ended in premium tears. Kajala Masanja, welcome to the Heart Broken Association, HBA, Heart Broken Association. Mwingine akasema kwamba hii ni kiki tena ya waziwazi kabisa. Kajala Masanja hajawahi kuongea kwenye mitandao kuhusu kuachana na ex wake. Haya, wacha tuone huo wimbo unaokuja sasa. Mwingine akasema kwamba nilikuwa nimekusamehe, imebidi nikae chini. Kwamba nilikuwa nimesimama, imenibidi nikae chini kwanza. Mwingine akaja akasema mimi niligundua ni bangi, mara Kajala 1 mara Kajala 2, niliona ni usanii tu huu na akili ya bangi. Mwingine pia akaja akasema da, ushafuta na picha zenu chapu hivyo, yeye hata hajafuta, anamjui tu mlivyo niongezea heart broken. I really admire you guys but in fresh tu. Mwingine pia akaja akasema kwamba kama ni kiki, hii ni bonge moja la kiki. Kama mlikuwa hamjui au kweli wote huko hapa. Mwingine pia akaja akasema kwamba nimekoma, naona ni wimbo. Haya meneja, we are ready for the next hit. Mwingine pia akaja akasema kwamba da, nimeshiwa nguvu ya kuliprai. Hata mimi nilikuwaga namuombea sana, nilikuwa namuombea msamaha kimya kimya kimoyomoyo. Mwingine akaja akasema kwamba oh, anasemaje huyo? Anasema that is not my problem. I was sleeping in church on Sunday. Lakini ghafla nikasikia stand up. Nikasimama, kila mmoja akaanza kupiga makofi. Then pastor akaanza kusema kwamba who is can give 2 million. Mwingine akaja akasema kwamba da, naishiwa nguvu haki ya nani na kosa la kusema, lakini Mungu atatenda. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.